Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Baada ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kusema kwamba kwanza atahakikisha anaipa silaha za kutosha Ukraine, lakini pia wadau na washirika wa Ukraine na wajitokeza kusema kwamba wataijazia Ukraine silaha za kutosha. Washirika wanaimwagia Ukraine silaha zaidi za kijeshi. Wakati rais wa Marekani akitangaza kwa mara ya kwanza kwamba ataipatia silaha Ukraine ili iweze kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Warusi, washirika wengine wa kimagharibi hasa katika NATO wamesema wapo tayari kuipatia silaha Ukraine kwa ajili ya mapambano zaidi dhidi ya Urusi. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amefanya ziara nchini Marekani kujadili msaada zaidi kwa Ukraine na ushirikiano wa kijeshi ndani ya NATO pamoja na mwenzake wa Marekani Pete Hegseth. Waziri huyo wa ulinzi wa Ujerumani amekutana na mwenzake wa Marekani Pete Hegseth usiku wa kuamkia leo na kutangaza kuwa mifumo miwili ya ulinzi wa anga chapa Patriot inaandaliwa kwa ajili ya kupelekwa Ukraine. Waziri Pistorius amesema ununuzi huo utafadhiliwa na Ujerumani na mipango ya jinsi ya kuifikia mifumo hiyo nchini Ukraine inaandaliwa. Ziara ya Pistorius imefanyika wakati utawala wa rais wa Marekani Donald Trump umebadili mkondo wa sasa unafanya kazi kwa karibu zaidi na washirika wake wa Ulaya kuisaidia Ukraine kukabiliana na Urusi. Trump ambaye aliingia madarakani akitoa ahadi ya kuvimaliza vita nchini Ukraine ndani ya muda mfupi, anasema amefadhaishwa na tabia isiyotabirika ya rais wa Urusi Vladimir Putin aliyemtaja wakati wa kampeni zake za uchaguzi mwaka uliopita kuwa ni kiongozi ambaye wanaheshimiana. Hapo jana Trump pia alitishia kuwa anapanga kuchukua hatua kali za kiuchumi dhidi ya Urusi kutokana na dhima yake kwenye vita vya Ukraine. Kwenye tangazo lake lililosubiriwa kwa shauku, Trump amesema atailenga Urusi kwa kuwawekea ushuru wa hadi 100% na mataifa yote yanayofanya biashara na Moscow. Uamuzi huo utashuhudia nchi yoyote iliyo na mfungamano na biashara na Urusi ikilipa gharama hizo pale inapotaka kuuza bidhaa zake nchini Marekani. Amesema hatua hizo zinachukuliwa iwapo mkataba wa amani hautapatikana ndani ya muda wa siku 50. Wachambuzi wa mambo wanasema ikiwa Trump atatekeleza mpango huo, Urusi huenda itapoteza washirika wachache wa kibiashara waliosalia na uchumi wake utetereke na hivyo kupunguza nguvu ya kifedha ya kuendelea kufadhili vita nchini Ukraine. Hata hivyo, idadi kubwa ya washirika wa Urusi ni wale ambao wamekuwa na vikwazo dhidi ya Marekani, na hivyo baadhi ya wachambuzi wa kiuchumi wanasema kwamba hili hata halitakuwa na shida kwa upande wa Urusi, kwani iliwekewa vikwazo vingi tangu kipindi cha mwaka 2022 katika utawala uliopita wa rais wa aliyepita Bwana Joe Biden. Mbali ya vitisho hivyo na hatua za kiushuru, Trump pia ametangaza kwamba Marekani itaipatia silaha za kisasa zaidi Ukraine ili ikabiliane na Urusi. Amesema hayo wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte aliyeziarani nchini Marekani. Mpango huo utahusisha mauzo ya silaha za Marekani zenye thamani mabilioni ya dola kwa nchi za Ulaya ambazo zenyewe zitaipatia Ukraine. Rutte amesema Ujerumani, Canada, Norway, Sweden, Uingereza na Denmark ni miongoni mwa nchi zilizo tayari kununua silaha za Marekani na kuzipeleka nchini Ukraine mnamo siku ya Jumapili. Trump alitoa idhini ya kutuma mifumo ya ulinzi wa anga aina ya Patriot kwa Ukraine. Mifumo hiyo imekuwa ikiombwa kwa muda mrefu na utawala mjini Kiev unaosema ni muhimu kuisaidia Ukraine kujilinda na mashambulizi yanayozidi wa makali kutoka Urusi, ambapo mifumo ya Patriot hutoa ulinzi wa kudungua makombora masafa na hata ndege za kivita za maadui. Utawala wa Trump ulikuwa unasuasua kuendelea kutuma silaha nchini Ukraine, ukiamini kuwa mkakati huo ungemshawishi Putin kuvimaliza vita na kufikiwa mkataba wa amani. Hata hivyo, hilo halijafanikiwa na badala yake Moscow imeendelea kuvurumisha makombora na drone huku mazungumzo ya amani ni kama yamesambaratika. Katika hatua nyingine, Rais Volodymyr Zelensky amefanya mazungumzo na Trump hapo jana jioni baada ya kutolewa tangazo kuwa nchi yake itapatiwa silaha zaidi kutoka Washington kupitia kwa washirika wa Ulaya. Zelensky amesema mazungumzo yao yalikuwa mazuri na alimshukuru Trump kwa kuwa ametaja kuwa utayari wake wa kuisaidia Ukraine na kufanya kazi pamoja kuvimaliza vita kwa njia ya haki. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment Kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein.